Shalom, mahali popote pale ulipo, mimi ni mtumishi wa Mungu Nabii Frank Philemon wa huduma ya Jiwe la Haki. Nimekuja mbele yako kwa ajili ya kukaribisha katika ibada kubwa nzuri sana ya Jumapili hapa ya tarehe 4 mwezi wa 6. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema hii ya kuweza kufika miezi 6 ya mwaka. Ni neema. Jumapili hapa tutakuwa na ibada kubwa sana, ibada ya kwenda kijijini kwenu, ibada ya kwenda kijijini kwenu katika ulimwengu wa roho. Kuna roho ambayo imekuwa inatesa watu wengi sana. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto kwamba wapo vijijini, tena wako katika zile nyumba ambazo ni mbovu. Kitu cha ajabu, unaweza kuwa mna nyumba nzuri tu sasa hivi, lakini hauoti ile nyumba ya kwenu iliyo nzuri ya kule kijijini. Unaota ile nyumba mbaya, ile nyumba ya makuti, ile nyumba ya udongo, ile nyumba ambayo imetoboka toboka. Ndio maana ya ndoto hiyo. Maana ndoto hiyo ni maana yake ni roho ya umasikini. Unaweza kuwa uko mjini unatafuta maisha, alafu upo mjini unapambana na maisha, unapambana na kazi, unatarajia mafanikio, alafu unaota ndoto hiyo kwamba upo kijijini kwenu, labda unachota maji, labda unaokota kuni, unakata majani, sijui unalima. Maana hizo ni roho za umasikini, na hizo roho haziwezi kukupa kupiga hatua kamwe kwenye maisha yako. Jumapili hapa itakuwa ni Jumapili ya kushughulikia roho ya kijijini kwenu, hiyo roho ambayo imekuzofisha kiuchumi, hiyo roho ambayo imekuzofisha katika eneo la ndoa, hiyo roho ambayo imekuzofisha katika maeneo yote ya maisha yako. Jumapili hapa, hiyo roho ya kijijini kwenu ambayo imeshikilia maisha yako, ambayo mara kwa mara unapoanza kupiga hatua, kuna watu wengine wanapoanza tu kufanikiwa, wanapoanza tu kuitiwa kazi nzuri, wanapoanza tu kuinuka kibiashara, ile roho ya kijijini inakuvuta nyuma. Unashangaa siku ndo unaitiwa dili kubwa, siku ndo unaitwa kazini, unaota ndoto kwamba uko kijijini kwenu, mara sijui uko nyumbani kwenu mnafanya sio kitu gani. Hiyo siku ukienda siku ya pili utashangaa ile kazi imeharibiwa, imeahirishwa, mara umenyang'anywa, mara ile biashara imeharibika. Kwa nini? Hiyo roho ya kijijini kwenu ndio imekushikilia. Siku moja nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alitoka kuomba sana. Baada ya kuomba, Mungu akafungua mlango wa kwenda Marekani. Akawa ameenda uwanja wa ndege kama kawaida, akawahi masaa 6 kabla ya ndege, akawahi uwanja wa ndege. Wakati yuko uwanja wa ndege masaa 6 akisubiria nini ndege, tayari ameshaingia, ameshafanya process zote, yuko pale anasubiria ndege, muda wa ndege. Akawa amejilaza, anasema akawa amejilaza kidogo. Akati amejilaza yuko pale kwenye uwanja wa ndege, yuko pale anasubiria muda wa ndege. Akasema akiwa amelala akaota ndoto yupo kijijini kwao. Yupo kijijini kwao, yupo ametoa kama vile sijui ametoa nini mifugo, yuko ametoa mifugo, yuko anachunga mifugo, yuko anachunga mifugo nyumbani kwao. Anasema kuja kushtuka kwenye usingizi, alikuwa amejilaza kidogo. Fikiri ndo safari ya kwanza ya ndege, huwezi lala sana, hauwezi lala sana. Ndo safari ya kwanza ya kwenda Marekani na umetoka kwenye mazingira magumu, ndo Mungu amekufungulia mlango, huwezi lala sana. Lakini anasema wakati anaota ndoto ile, anasema kuja kushtuka. Kumbuka ilikuwa ni masaa 6 anasubiria ndege. Kuja kushtuka, ndege ilishamwacha muda mrefu, muda wa ndege muda ulishapita. Alijikuta ajui usingizi ulitoka wapi. Akalala usingizi mkubwa mno ambao ulisababisha mpaka kukosa ndege. Sio kwamba ule usingizi ulisababisha kukosa ndege. Maana yake nini? Ruya nyumbani kwao, kwamba unaenda Marekani kwenda kutafuta nini? Wewe sio kwenda Marekani, wewe sio kufanikiwa. Ndio maana Jumapili hapa ninakukaribisha sana, usipange kukosa, mkaribishe na mtu mwingine. Itakuwa ni ibada ya kipekee sana, itakuwa ni ibada ambayo lazima ufunguliwe. Hiyo roho ya nyumbani kwenu ambayo imekushikilia kijijini kwenu, hiyo roho ambayo imekushikilia kijijini kwenu, ile roho ya wachawi kijijini kwenu, wale wachawi kijijini kwenu, Jumapili hapa watakuachia. Kuna wengine ambao mlizaliwa kijijini, vile vitovu ambavyo mlikatwa, wachawi wakaikamata kile kitovu, baada ya kuikamata ndo akashikilia nyota yako. Jumapili hapa watakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usipange kukosa, mkaribishe na mwingine na mwingine, tukutane katika ibada hii ya Jumapili ya kutolewa katika roho za kijijini, roho za vijijini. Usipange kukosa. Unapoona tangazo hili hapa, hebu naomba mwambie mwingine na mwingine, usipange. Ni ibada maalum, kumbuka ni siku moja, Jumapili hapa saa 8 kamili hadi saa 12 jioni. Ni wapi? Babati mjini Maisaka. Ukifika mjini Kama ni mgeni, ukimuuliza bodaboda yote pale mjini akulete kwa Nabii Frank, bodaboda wote mjini na bajaji wote wanajua kwa Nabii Frank. Kwa nikukaribishe sana, usipange kukosa, na utakapofika Mungu atakuhudumia kwa namna isivyokuwa kawaida. Shalom, Mungu akubariki.